MCL Digital.
Mheshimiwa Akbar, imesomwa hapa, alifika bungeni lini? Mimi nikiwa ni spika wake nilimpokea na tulifanya kazi vizuri sana kwa karibu. Nakumbuka wakati wa kuunda kamati nilimuuliza ungependa kuwa kwenye kamati gani? Akachagua kamati nyingine ili kutetea zaidi mambo ya korosho na mengine, lakini nikamshauri bwana, nenda kwenye kamati ya nishati na madini, na tukakubaliana kwa sababu tuliona kwamba Mtwara wakati huu wa miaka hii minne palikuwa na maneno maneno mengi sana kuhusu umeme, uzalishaji wa umeme kutokana na gesi na usambazaji wa umeme. Kama lazima tuwe na wabunge kadhaa wanaotoka mikoa hii kwenye kamati hii muhimu, lakini pia masuala mazima ya gesi na uendelezwaji wa gesi, panahitajika watu ambao watakuwemo mle ili kusukuma hili jambo. Na kwa kweli amefanya kazi nzuri sana pamoja na wenzake kama walivyoshuhudia wenyewe wajumbe wenzie wa kamati ya nishati na madini.
Kwa hiyo sisi tunasema Mheshimiwa Rais na serikali, tulipokuwa tunapambana katika harakati mbalimbali za kuleta maendeleo ya Watanzania, lakini tunajua mchango mkubwa wa marehemu Rashid ulikuwepo. Tunapitisha bajeti, marehemu alikuwa pamoja nasi kuhakikisha bajeti inapita ili wananchi wa jimbo lake waweze kupata maendeleo. Tunasema nini? Ni pengo kubwa. Na marehemu amekufa katika kipindi ambacho tulikuwa tunamhitaji zaidi, kipindi ambacho tulikuwa tunahitaji maendeleo yetu, maendeleo ya wananchi wa jimbo lake kwa wakati wa sasa. Lakini hatuwezi kupingana na Mwenyezi Mungu. Serikali inatoa pole sana kwa mama mjane, lakini kwa watoto wamepata pengo kwenye familia. Lakini kwa kweli tunatoa pole sana kwa Chama cha Mapinduzi, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, na hasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo lake.
Viongozi wa vyama vingine vya upinzani walioko hapa, nimesimama kwa niaba ya kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, Mheshimiwa Akbar. Tumefanya naye kazi kwa takriban kipindi cha miaka 4. Tunafahamu ufanyaji wake wa kazi. Tulipokea taarifa za kifo chake kwa kushtuka na kwa huzuni kubwa. Kwa hiyo na sisi tukasema tuje tushiriki na kueleza wananchi wa Newala vijijini kwa ujumla kwamba tumepata pigo sana. Tunafanya wote kazi za siasa, lakini tunaunganishwa na imani yetu kwamba kwa lengo moja tuna nia ya kujenga nchi yetu. Kwa hiyo tofauti zetu za kisiasa zisitufanye sisi tukawa tofauti kwenye kutekeleza majukumu yetu ya kuijenga nchi yetu. Kwa namna pekee pia Mheshimiwa Akbar tulikuwa naye karibu kwa sababu ni mbunge wa jirani. Mimi natokea jimbo la Ndanda kama nilivyotambulishwa. Kulikuwa kuna mambo mengi yanayotuunganisha, hasa zaidi masuala ya matibabu Ndanda hospitali, lakini barabara inayounganisha kati ya wilaya ya Newala vijijini na wilaya ya Masasi kupitia Miyuyu. Tulifanya wote juhudi kwa pamoja na ninaamini kazi zinaonekana. Niwape pole sana, na mimi nimepoteza jirani yangu, lakini kama nilivyosema, kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, tutaendelea kushirikiana na serikali katika kutekeleza majukumu yetu kwa sababu wote lengo letu ni moja. Poleni sana wana Newala na asanteni kwa kunisikiliza. Pole sana Mheshimiwa Spika pamoja.
Subscribe MCL Digital.